Tonya, naomba tuzungumzie hit song kwa upande wa kama Tonya ama promoter.
Yeah.
Hit song ni gani? Ni nyimbo ambayo iko vipi? Na maybe je, sasa as we speak Mombasa kuna hit song since then?
Mombasa kusema la kweli kwa sasa hakuna hit song. Wasanii ambao, na hili nalisema na sitaki watu waninukuu vibaya, kulingana na mtazamo wangu, Mombasa hakuna hit song. Hit song haitafutwi. Hit song mahali popote utakapopita, hit song utaisikia. Ile tuseme tu ule ukweli.
Naam.
Kuna wasanii ambao mpaka sasa hivi ambao ni wakubwa, naweza nikasema wametoa nyimbo kali lakini sio hit.
Mfano.
Nikisema kama Kidis the Jembe, tukisema kutoka ile hit ya Kamua ile ililepuka, lakini mpaka sasa bado hajatoa hit nyingine. Anatoa nyimbo kali lakini hit bado. Na Kidis, sitaki ati uninukuu vibaya, nazungumza na kulingana na mtazamo. Ukirusha jiwe litanipata na nitalisikia na nitakupa saluti.
Ndio.
Yeah.
Ah, Susumila?
Susumila kutokea Sonona, ambao juzi Big Boss ilikuja ikaimbwa Eldoret, neno baada ya neno, bado hajanigusa Susu, lakini hapa kwa marhaba, Susu salute, njiwa amepotea mtaa wa saba. Hapo nakubali.
Au sio?
Ilikuwa ametoa mpira nje ya line, lakini sasa naona ameurudisha. Yeah.
Chikuzee?
Chikuzee kuna ngoma ambaye ameifanya na kina Rojo Mo, ile ngoma ile ni nyimbo kali lakini sio hit. Yeah.
Ndio.
Yeah. Ni nyimbo kali lakini si hit.
Dazlah? Upande wa Dazlah?
Dazlah bado pia hajatoa hit. Ni mwanangu sana na ni mtu ambaye ana melody mengine wazimu, lakini bado hajanipa hit bado. Hata kina Escobar na Shabigi, hii ngoma wameitoa juzi, still ni ngoma kali sana, lakini pia bado sio hit.
Eh.
Yeah.
Eh.
Kulingana na mtazamo wangu.
Promoter Tonya.
Yeah, nazungumza kweli manake hao wote ni watu nimefanya nao kazi na hit naijua.
Ndio.
Chakula kikali ama chakula kitamu, hata kama wakipika kibandani kichochoroni, wenye mapenzi watakuja kupaki nje wale. Sijui kama pengine wanielewa.
Asante. Nakusoma kabisa.
Kama wewe ni mpishi kweli, haimaanishi mpaka tiwe wapika 5 star. Weka kibanda tu pale, watu watapak pale ma BM na nini, wakiulizana pale kuna nini? Ni kwa sababu kuna test. Lakini kwa saizi Mombasa test imepotea. Yeah. Hakuna kitu ambacho kinatugusa Mombasa kwa sasa. Wacha hiyo niizungumze. Hakuna. Alafu wale wasanii walioko chini wasiogope, hii game haina mtu.
Ah, nafasi ipo.
Yeah. Nafasi ipo. Kama wana nafasi watoke warushe mawe, wasiende kwenye zile studio. Wajua saa ingine kuna wasanii ni wakali wanaenda kutafuta maproducer, producer ambaye hajatoa hata hit. Hilo pia ni tatizo lingine ambalo Mombasa ambalo linatukumba.
Ambao kina nani wasanii ambao sasa unaona wanajaribu ambao na maybe wanahitaji tu mwongozo mzuri na production kali na maybe management nzuri kama nani msanii wale wadogo?
Ni wengi, ni wengi. Kuna wengine ambao bado tunawasiliana nao sehemu tofauti tofauti. Shaona kuna wengine kutoka Garissa, kuna wengine kutoka Hola, yeah, kuna Kilifi County, kuna Mombasa County, kuna Taita Taveta.
Ah.
At least kidogo, yani kama kuna watu wanaweza kufanya mambo mazuri, basi warushe vitu vya kikweli. Shaona ambapo Mombasa tuna studio Kalikani kina Shirko Media, tuna kina Kubwa Studio na nyinginezo.
Sure.
Wale wasanii wadogo wasiogope kufika kwenye studio kama zile. Mtu aweza fika pale kweli ni msanii mdogo, lakini akafika pale na idea kali akarekodiwa bure.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Mtu, yani wajua producer umefika pale na wewe kweli ni msanii mdogo, lakini umefika na mawe ya kikweli, una mashairi ya kikweli. Mimi nina uhakika producer kurekodia bure. Lakini sasa umefika pale mistari yako ni ya viazi, amna kitu bro, amna kitu.
Sasa nashukuru sana Tonya kwa muda wako.
Yeah. Sasa tuko pamoja.
Wazi.